Sina mengi ya kuongea, nina furaha sana leo, lakini nachosema kama upo humu ndani, you are very special to me. If you are inside this wedding, know that you are special. I know other people are asking, I know a lot of people, but we have the big space and few tables. Why did we fill this space? That means not everybody is family and not everybody is a friend. So if you're here, know that you are very special. My in-laws.
Make some noise!
I need energy, my in-laws.
Woo!
Yeah, I see you. My beautiful sisters. You went all out. Mmependeza sana. My beautiful family. My mom. Mom, you look good. Umependeza mama. Yeah, my friends, everybody.
Mom, we love you.
So thank you for coming. It will be an amazing night and good experience. Baby, anything you want to say?
I think you have said it all. But I'd like to say thank you everyone for coming to celebrate with us and the grand finale. I know we're going to have fun. I want to thank you to my in-laws for welcoming me always and my family. I love you. I love everyone. Thank you for celebrating with us. And as you celebrate with us, may God find reasons in your life for you to be celebrated as well. Thank you.
Amen.
Love you!
Wow, thank you so much, Jux and Priscy. That was beautiful and amazing.
Sina mengi ya kuongea, nina furaha sana leo, lakini nachosema kama upo humu ndani, you are very special to me. If you are inside this wedding, know that you are special. I know other people are asking, I know a lot of people, but we have the big space and few tables. Why did we fill this space? That means not everybody is family and not everybody is a friend. So if you're here, know that you are very special. My in-laws.
Make some noise!
I need energy, my in-laws.
Woo!
Yeah, I see you. My beautiful sisters. You went all out. Mmependeza sana. My beautiful family. My mom. Mom, you look good. Umependeza mama. Yeah, my friends, everybody.
Mom, we love you.
So thank you for coming. It will be an amazing night and good experience. Baby, anything you want to say?
I think you have said it all. But I'd like to say thank you everyone for coming to celebrate with us and the grand finale. I know we're going to have fun. I want to thank you to my in-laws for welcoming me always and my family. I love you. I love everyone. Thank you for celebrating with us. And as you celebrate with us, may God find reasons in your life for you to be celebrated as well. Thank you.
Amen.
Love you!
Wow, thank you so much, Jux and Priscy. That was beautiful and amazing. So may I request the two of you, tonight is your night.
Month. Yeah.
Oh, kumbe mwaliko ulipewa mapema sana.
Sijapewa mwaliko mapema sana, lakini mwaliko nijua utakuja.
Okay. Kwa nini ulikuwa sure hivyo?
Ah, sijua, si kaka yetu jamani, ni kaka yetu, so yeah.
By the way, hongera sana na wewe pia tuliona send off. Njoo kwanza wewe. Vipi, mbona ilikuwa kimya kimya ukutaka tuje ndugu yangu?
Kuna vitu ambavyo sio lazima niviweke mtandaoni. Yeah. Kwa sababu sio matangazo yale. Lakini pia nikijisikia kama muda sahihi wa kumweka mtu mtandaoni au kuweka mwanaume wangu au mahusiano yangu. Nisijani kama ushakuona mtu namposti mwanaume wangu yeyote yule.
No, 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 no.
Kwa mimi sio mtu wa kuposti mahusiano mitandaoni. Lakini pia ikifika wakati ambao naona sasa this is I feel like posting him or posting whatever, nitapost. Lakini kwa sasa hivi no.
Pete yako iko wapi tena? Mbona kama
Pete yangu imekuwa kubwa sana, kwa hiyo wanajaribu
kuinini? Okay, tuambie.
kuibana.
Mbona kama unageuzia kichwa huko?
No, kwa sababu naulizwa sana pete iko wapi, iko wapi? Pete ilikuwa ni kubwa.
No, kwa sababu wewe ni mtoto wa Kikristo.
Nishaposti na hizi video nikasema pete ni kubwa inatengenezwa. Kwa hiyo iko nchi za nje inatengenezwa. Ikiwa tayari, alafu mimi sijafunga ndoa bado.
Ni madini?
Sijafunga ndoa bado. Ilikuwa ni send off.
Ni ile send off tu.
Ilikuwa ni send off ya. Ile ndoa bado.
So tunaweza tukaalikwa kwenye ndoa.
Nitafikiria, are you worth it?
Yeah, we worth it.
Nyie mpenda umbea.
See, we have been supporting you.
Mnapenda umbea. Unaweza ukafika pale, "Hey, mwanaume wake mbona mbaya?
No, no, no.
Mbona kafupi?
Hapana, hapana.
Mbona kibonge?"
Hatuwezi sema hivyo. Kwani ni wa nchini hapa?
Nitaalika mwaya.
Sio wa nchini hapa.
Hapana.
Kwa harusi inaweza isiwe Tanzania.
Haiwezi kuwa Tanzania.
Sasa tutakuja ni Rwanda?
Atakayekuwa na passport tutaenda.
Ni Rwanda?
Sio Rwanda.
Ni wapi?
Surprise.
Surprise.
Unawishi kufanya kwa ukubwa kama Jux, pengine ziwe mbili tatu, yani sio shughuli moja.
Hapana, hapana. Unajua vitu kama pia ni nini wanasemaga ni passion. Mimi nahisi sidhani kama Jux pia ni mtu wa mambo hayo.
Sahi.
Nahisi mwanamke wake ni mtu wa mambo hayo.
Upande wa pili ya.
Kwa sababu hata mwanamke ambaye anapenda hivyo vitu unamsupport tu, unafanya vitu ambavyo mwanamke wako atafurahi au ataenjoy. Sidhani kama wanajua wanaume sio watu wa mambo mengi sana.
Sahi.
Ni mwanamke tu. Mimi mwenyewe pia kama nilivyosema sio kitu cha kuweka mitandaoni. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya vitu vingi sana, namfanyia nani? Yeah, nikifanya kwa tu ni harusi moja.
Lakini unawishi iwe kwa ukubwa Tanzania.
Hiyo tu ndogo, mimi sipendi mambo makubwa. Napenda tu kitu kidogo kizuri basi.
Na mashabiki wanaruhusiwa kuja au ni marafiki tu?
Tafikiria.
Utawafikiria, utaki walete umbea.
Rick Media nitakufikiria. Nani tena SNS? SNS naweza nikamfikiria nikamwambia, lakini wewe nitakufikiria.
Kwa nini nimekosa nini?
Wewe ni mkorofi.
Anyways, neno kubwa zuri la kuambia Jux na Priscilla leo.
I wish them the best kusema ukweli. Ndoa sio mchezo. I think sio mchezo.
Kwa sababu hujaingia bado.
Ndoa sio mchezo. Ndoa sio mchezo, lakini pia naamini wanapendana. Kukipendana mkaelewana ni very, inakuwa rahisi sana kunini. Mkipendana mkaelewana ni rahisi sana kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu. Lakini kama mkishindwa kuwa na maelewano mazuri inakuwa ni ngumu sana kukaa.
Sahi.
Kwa sababu anaongea hiki, yule anaongea kile.
Oh yeah.
Itakuwa ni ngumu. Lakini mimi naona wanapendana. Yaani they are so in love, wanasapotiana, wanaelewana. So tuwaombee tu heri kusema ukweli.
Oh yeah.
Yeah, we're so proud of you Jux kwa kutuwakilisha kimataifa kwa kweli.
Oh yeah.
And we love you so much.
Usije ukachelewa sita.
Sawa, Yasinta.
Ayama tupe hiyo nini?
Sorry, tumalizie la mwisho Yasinta.
Niwape nini?
Si utuonyeshe nguo.
360.
Wow.
Nataka mni
Twiga. Si una
Sawa, Yasinta, tumalizie hili. Mwanaume wako umeniambia sio Mtanzania, lakini pia tunaona mwanamke wa Jux sio Mtanzania, lakini pia Hamisa Mobeto, sikiliza basi.
hapa panacheza bwana tadondoka.
Hamisa pia ameolewa na mwanaume ambaye sio Mtanzania.
Dondoka bwana.
Kuna stori za nyingi mitandaoni, watu wanasema bwana, hizi ndoa za watu kutoka mataifa mengine zinaweza zisidumu kutokana na umbali, pengine mwanaume akaenda kwenye shughuli kwao au mwanamke akawa anahitajika nyumbani kwao Nigeria, Tanzania mbali, lakini pia Hamisa Tanzania na Burkina Faso. Wewe pia mwanaume wako sio Mtanzania. Unahisi hicho kinaweza kikawa kigezo eti kwamba mahusiano yasichukue muda mrefu?
Ndio nimesema mkipendana mkaelewana. Lazima uelewe, muelewe mwanaume wako anafanya kazi gani, mwanamke wako anafanya shughuli gani. Inakuwa ni rahisi. Inakuwa ni rahisi kufanyaje? Yaani kuishi vizuri. Lakini mkiwa hamuelewani au humsupport mwanaume wako. Kwa mfano mwanaume wako labda ni mwanajeshi. Aenda vitani huko. Usiende. It won't make sense. Kwa hiyo inabidi tukuni ile kupendana, kuelewana, kusapotiana. Kwa hiyo distance haijalishi. Kama unampenda mtu, hata kama akiwa anaishi duniani, unaishi huko chini. It doesn't matter. So yeah.
Jux na Priscilla walikutana Rwanda bwana, kwenye ndege, walikuwa safarini. Wewe na mwanaume wako mlikutana vipi?
Tulikutana, alikuja kunini, alikuwa anasupport biashara yangu mitandaoni, alisupport mitandaoni, akapenda nilichokuwa nacho, that's it.
Akaagiza delivery nini?
Akadiri hivyo, baada ya hapo akifanya anakupenda anakupenda anakupenda, ndio ikawa hivyo.
Mambo yakajitia.
Mambo akajipa.
Twende ndani bwana tukaone.
Bye bwana. Asanteni.